Naomba unielewe, simama imara kwa kumrudia Mungu. Kuna anguko kubwa linakuja, kuna kivumbi kinakuja, kuna tsunami inakuja ambayo itakuwa sio ya kawaida na itawafyeka kweli kweli. Nasema hivi kwa sababu nishajiweka sawasawa mbele za Mungu. Kwa nini sijajificha? Kwa sababu nimemrudia Yesu wangu na niko imara tena ngangari. Naomba unielewe vizuri. Na nataka niseme hivi, kama Mungu amenirudisha katika uwepo nikiwa ndani ya Arusha, Dar es Salaam nilianguka vibaya, lakini niko Arusha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe uwe ni mwimbaji, uwe ni mhubiri, hapo ulipo ujiite nabii. Nataka niseme hivi, Mungu alivyonionyesha dhahiri wazi, kuna wingu uzito sana limewekwa kwa ajili ya kuwateka wale wote wanaenda kinyume na Mungu. Inawezekana umekuwa ukifanya mambo tofauti, lakini unajipatanisha na Mungu. Muda umekwisha. Yaani kujificha kwenye kivuli, muda umekwisha. Hii nikwambie wazi. Sitaki kuongea mengi. Sina mengi ya kusema, lakini nataka niseme hivi, siku iliyobaki ni wewe mwenyewe kutubu na kumwambia Mungu akurekebishe pale ulipokuwa unaangukia. Narudia tena, mwimbaji, mhubiri, profeti, naomba unielewe, simama imara kwa kumrudia Mungu. Kuna anguko kubwa linakuja, kuna kivumbi kinakuja, kuna tsunami inakuja ambayo itakuwa sio ya kawaida na itawafyeka kweli kweli. Nasema hivi kwa sababu nishajiweka sawasawa mbele za Mungu na namwomba Mungu anisaidie nisirudi nyuma. Kweli ni kwamba rudia Mungu wako na utakuwa huru. Mimi sina mengi ya kuzungumza kiongozi, sina mengi.